حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جاد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهى وزجر، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na kuihusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, kwa sababu takwa ndio jambo pekee ambalo litatupeleka sisi katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, limadha asbahat alhayatu sa'ba? Limadha asbahat alhayatu sa'ba? Kwa nini kila siku zinazokwenda mbele, kila siku zinavyosonga, maisha watu wanalalamika yanazidi kuwa magumu? Limadha? Kwa nini? Kwa nini maisha kila siku zikienda yanaambiwa ni magumu zaidi kuliko tunakotoka? Wakati hao wanaolalamika wananishangaza kweli kweli. Wana majumba mazuri wanayoishi tofauti na majumba ambayo waliishi babu zetu waliopita. Wana magari mazuri ya kutembelea, wanatembea kana kwamba wamekaa. Safari yenye uzito wa hali ya juu, lakini kwa wao inakuwa ni nyepesi kutokana na transportation walizokuwa nazo. Lakini kwa nini wanalia na wanalalamika kwamba maisha ni magumu sana? Wananishangaza leo, kwa nini watu wanaishi katika majumba, wanakaa katika vitanda na magodoro na firashi 6 by 6 na wana walinzi, lakini wanalalamika kwamba hao wana dhiki na dhiki zao zinawafanya wafanye mambo ya ajabu katika ulimwengu, kana kwamba wao hawamiliki chochote. Kwa nini imekuwa hivi? Limadha asbahat almaisha saaba? Kwa nini leo maisha yamekuwa magumu? Ndugu zangu Waislamu, katika karne ya leo hii, katika dunia na zama zetu hizi za leo, mtu anamiliki jumba kubwa, jumba ambalo ndani yake kuna fence, ndani yake kuna gari za kifahari, ndani yake kuna watoto wake labda wawili, anamiliki kila kitu.
Anamiliki kitanda cha 6x6, anamiliki walinzi wanaomzunguka, anamiliki wafanyakazi, lakini huyu ndo analalamika zaidi kwamba yeye ana dhiki na anawadhulumu wenziwe, akidai kwamba maisha ni magumu, biashara zake haziendi na kila kitu chake kimekuwa kimekwama kwa sababu ya ugumu wa maisha. Na huyu yeye ndo hana imani hata 3,000 ya maskini wa chini yuko tayari kuichukua na kuiondoka nayo, akamwacha mwenzake anakufa kule na njaa, yeye akajiimarisha na kupapiana tena. Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini leo ndugu zangu Waislamu, wale matajiri wenye hela zaidi ndio wanaolalamika zaidi? Wale maskini mafukara kweli huwasikii kulalamika. Wanapata innahum yajuuna yawman wa yashba'una yawman, siku moja wanaumwa na njaa wanakula, siku moja wanakosa wanalala, lakini wanalala wakiwa kimya. Kwa nini hawa wanaopata wao kila siku na kupata na tena wanalalamika na wanalia? Mambo haya yanashangaza kwa hakika. Zamani kijumba kidogo tu, kidogo tu cha tope, kibanda ambacho kimekandikwa kwa udongo, walikuwa wakiishi watu 8, 10 katika familia. Leo jumba lina vyumba zaidi ya 6, lina kila kitu ndani, lakini wanaishi wawili tu, mke na mume na mtoto wao mmoja au watoto wao wawili, lakini usingizi hawapati. Kwa nini imekuwa hali hii? Hivi kweli kwa tafakari zetu za akili ya kawaida, huko nyuma tunakotoka na hapa tulipo na tunakokwenda, kuwe kwepesi, kuwe kuzito zaidi kuliko tunakotoka. Zamani watu walikuwa wakitembea kilomita bila kuwa na magari wala baiskeli, lakini walikuwa wakienda safari na wakitembeleana. Leo una magari, una kila kitu, una kila kitu ambacho unaweza kumwendea ndugu yako kwa biaqalla min tarfati aini, lakini humpitii wala huijui hali yake. Kwa nini imekuwa hivi? Limadha asbahat almaishata sa'aba? Limadha asbahat alhayata sa'aba? Kwa nini maisha leo yamekuwa magumu kiasi hichi, watu wanalia kiasi ambacho watu wanalalamika, watu wanaandamana, watu mpaka wengine wanafikia hatua mbaya zaidi, wakisingizia serikali labda ndio inayofanya maisha yanakuwa magumu. Na mtoto tangu anazaliwa anaambiwa, umeona hii serikali wote madhalimu wale, anaambiwa hivyo. Kwa nini tumefikia hatua tunaambizana hivi? Kwa nini tunawaambia viongozi wetu ambao dini yetu pia imetaka tuwaheshimu, tunawatukana kama hivi, tukidai kwamba wao ndio waliosababisha maisha yamekuwa magumu? Viongozi ambao kwa hakika hawalali, wanahangaika kutengeneza na kuweka mihimili na madaraja, kuona kwamba watu vipi wataishi maisha mazuri. Hawalali, wanahangaika sharku na sharq na jamal na janub, shamal na janub na sharku na gharb, wanakwenda ulimwengu mzima kuhangaika kutafuta misaada ili kuyatengeneza maisha ya hao wanaotengenezewa ambao wanalalamika. Kwa nini jitihada hizi wao hawaziheshimu wala hawazioni za maana? Wanaendelea kuwatukana viongozi wao. Kwa nini wanataka kuandamana? Kwa nini wanataka kufanya vurumai na fujo? Kwa nini watu hawapendani, wako tayari kuuana? Kwa nini? Kwa maisha tu haya ya kawaida. Kwa nini imefikia hivi? Kwa nini watu wanaishi maisha mazuri kwa hakika, wamependeza kivazi chao, wanapanda magari mazuri, wanakula chakula kizuri kwa wakati, lakini kwa nini wanalia, wanadhiki? Dhiki hii imetokea wapi? Hiyo dhiki ya kwamba wanadhulumiana, wako tayari manake mtu yuko tayari kumnyima ndugu yake Muislamu kitu, au yuko tayari kumpiga kisu, kumtoa roho, aondoke na mali tu. Kwa nini imefikia hatua hii? Kwa nini leo kila kitu kimekuwa rahisi, kila kitu kimekuwa kinapatikana, na unapokosa basi kesho unakula, ukikosa leo kesho unakula.
Tofauti na wenzetu waliopita nyuma, hata chakula mara nyingine kilikuwa kinapatikana kwa tabu. Kwa nini hawa hawakulalamika? Sisi leo tunalalamika. Kwa nini haya yamefikia hatua hii? Naibu zamanana wala aibu fina. Imam Shafi anasema tunazitukana zama zetu hizi, lakini wallahi aibu tunayo sisi wenyewe. Naibu zamanana wala aibu fina, tunazitukana zama, lakini kumbe matatizo tunayo sisi. Laisa dhibun yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'dana ba'dan ayana. Angalia leo hali ilivyokuwa mbaya, hakuna mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake, lakini leo tunakulana sisi wanadamu kwa wanadamu, tena wazi wazi, baina baina. Kwa nini imefikia hatua hii? Alaibu fina, matatizo tunayo sisi. Tukae kitako chini tuangalie kwa nini ndugu zetu waliopita walikuwa wana furaha katika maisha yao, sisi tunashindwa kupata furaha. Zamani watu walikuwa wakikaa katika kichumba kidogo tu, walala watu 8, tena wanapendana. Leo jumba mulku wa Suleimani unalo, usingizi upati. Wallahi usingizi huna. Kwa nini? Tunataka nini haswa sisi? Na kwa nini imefikia hatua hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii si serikali inayofanya haya, hawa si wazee wako, huyu si ndugu yako Muislamu, huyu si chochote kile, isipokuwa matatizo unayo wewe mwenyewe. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu masuala haya niliyokuwa nikijiuliza hapa. Anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basiran. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu masuala haya yote tulikuwa tukijiuliza tangu mwanzo wa khutba mpaka sasa hivi. Waman a'rada an dhikri, yoyote yule ambaye atajiepusha, atadharau, atajitenga, atakaa nao mbali utajo wetu sisi, akaipuuza Qur'an, akasema hadithi za mtume hizi zimepitiliwa mbali, swala na sadaka na zaka hazina maana yoyote, niachieni nikafungue milango yangu ya maduka nika make money mimi. Wewe unafikiri muda wa swala huu umeshaokoa shilingi ngapi? USD ngapi mimi nishaokoa? Wewe unifunge duka langu niende zangu msikitini kule, USD ngapi mimi? Wateja wanakuja wana rent hapo, wanakuja wanachukua products wanaondoka zao. Kwa nini mimi nikafunge duka langu mimi? Naacha duka wazi muda wa swala nusu saa hii mimi nishaingiza shilingi ngapi? A'radha an dhikri, watu wamejiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu, watu wameudharau utaji wa Mwenyezi Mungu. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, Mwenyezi Mungu anasema na anaahidi, wallahi tutawapa maisha ya dhiki hawa hapa hapa duniani, wataishi maisha ya dhiki. Naam, qad sadaqa Allah, laqad sadaqa Allahu al-azim. Allah amesema kweli ndugu zangu. Waliopita kabla yetu walikuwa wana dhiki, ukiwaangalia ni wanyonge, ni mafukara, ni watu maskini, lakini walikuwa wakisema alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi leo tunamtafuta mchawi, tunahangaika na mtahangaika mpaka mtahangaika na tena, lakini haliwezi kupatikana suluhisho la haya yote.
Isipokuwa watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utahangaika, utamiliki na unachomiliki, utamiliki wewe banki unamiliki milioni 500 zipo zimekaa kule reserve, hiyo ni saving account tu iko ina milioni 500 kule, lakini wewe ndio unalia zaidi. Kwa sababu gani unalia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kaondoa furaha katika moyo wako akakupa dhiki. Watu wanakaa, serikali yao na viongozi wao wanawatengenezea mihimili na mambo mazuri, kisha wanatengenezewa mambo wanayaona sasa. Baada ya kusifu na kuomba dua, ya Rabbi yanyooshe haya na uyafanyie sahali mambo haya yakamilike kwa faida yetu na nchi yetu na mustakbali wetu, wanasema kwamba kafanya nini yule, mwangalie ndo kafanya nini, hawana maana, hawafanyi lolote hao. Hata shukrani hatuna. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyemshukuru mwanadamu mwenziwe hawezi kumshukuru hata Mungu Mola wake. Kama wewe huwezi kusema alhamdulillah, au huwezi kumwambia ndugu yako Muislamu kwamba shukrani, umefanya hili zuri, nimelipenda, basi wewe hata Mungu huwezi kumshukuru. Na ndio maana sisi hata Mungu hatumshukuru. Mtu anapewa na kupewa na tena anasema sina kitu bwana, hali mbaya. Huyu mtu leo ameingiza yeye tu 300,000, pesa ambayo yeye ingemtosha na familia yake. Anasema hali mbaya, hatukupata kitu bwana, hali mbaya bwana, viongozi hawafai, hali mbaya bwana, wafanyabiashara hawafai, hali mbaya. Yani kila mtu unampa lawama wewe, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna furaha. Usitafute mchawi, jirekebishe wewe ndugu yangu Muislamu, kisha utaona kwamba kile unachokipata Mwenyezi Mungu anakibariki, na utaona basi moyo wako umeridhika. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kursi, anasema ya ibna Adam, ewe mwanadamu, ya ibna Adam, ewe mtu ambaye baba yake ni Adam, in lam tarda bima qasamtuhu laka, ikiwa hutoridhika na kile ambacho mimi Mola wako nimekugawia, fawa bi'izzati wa jalali, na hapa mimi kwa nguvu zangu zote na uwezo wangu wote Mola wako mimi, la usallitanna alayka dunya, nitakusalitishia dunia, wewe utakuwa huoni zaidi ya dunia na dunia na tena. Na kwa hakika tayari tumeshasalitishiwa dunia. Wallahi watu hawaoni zaidi ya dunia tu na dunia. Tarkudu fiha raqda alwahshi fil barriya, utakwenda kuitafuta dunia, utahangaika kama vile unavyoona simba anavyohangaika kusaka wanyama katika pori, hawamtoshi, kila anaposaka anasaka na tena tu na anahangaika. La yanaluka fiha illa ma qasamtuhu laka wala ubali, hutopata chochote isipokuwa kile kile ambacho mimi Mola wako nimekugawia, wala sijali utalalamika kiasi gani. Mimi si unalalamika wewe? Si unashindwa kutoa katika mali yako kwa sababu wewe ndio unalalamika? Manake imefikia hatua wale matajiri ndio wanalia zaidi. Sasa maskini anakwenda kuomba wapi? Unaona mtu amejenga mulku wa Suleiman, umeona mtu ametengeneza jumba lake la kifalme na kule na jumba na kule Chukwani na kule Mbweni na huko kwengine na kule Nungwi, kila pahala katawanya Zanzibar na Tanzania bara anayo, lakini unakwenda kumwambia bwana, ukifika pale unakwenda kumuomba bwana, kuna sadaka kidogo, kuna wanafunzi wa madrasa wanataka kusaidiwa, kuna mayatima kule, kuna watu wasiojiweza. Yeye ukifika tu anaanza kulalamika, yeye ndo analalamika kwamba hana kitu. Unamwambia nini huyo? Hatutoi, tunajikusanyia tu, tunajikusanyia tu, kisha tunalalamika hatuna, tunalia hatuna, tunahangaika. Watu washapata, baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu wakafanya ibada, wao ndo wanazidi kuhangaika tu, wanahangaika tu na dunia. Tarkudhu fiha rakdha alwahshi fil barriya la yanaluka illa ma qasamtuhu laka wala ubali. Hutopata ndugu yangu, hutopata mja wangu mimi isipokuwa kile kile ambacho nimekugawia mimi, na nishasema kwamba atapata hichi na hichi na hichi, wala sijali mimi kuhangaika kwako, wala sijali unalalamika kiasi gani. Tuna maisha ya dhiki sasa hivi, na kama hamwamini, tafakarini haya niliyozungumza, kisha mtafikiria na mtaona kweli sisi tuna maisha ya dhiki. Sikuwahi kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalamika maisha magumu. Sijawahi mimi. Sijawahi kusikia. Sisi sunna ya kulalamika maisha magumu tumeitolea wapi? Kwa nini tunalalamika maisha magumu na halafu kizazi kinachozaliwa tunazidi kukikandamiza? Kwa sababu hali ilivyokuwa mbaya sasa hivi, hali ilivyokuwa mbaya. Tafakarini ninayozungumza, kama mazuri yachukueni, kama mabaya niachieni. Lakini anazaliwa mtoto leo, anaanza kuambiwa kwamba hii serikali inadhulumu watu, na yule mtoto anakuwa anakuja kumwambia mwanao hivyo. Maneno haya Mtume kayazungumza lini? Tuambizane. Kama inadhulumu watu, kwa nini tumefikia tunaishi? Kwa nini kama ina lengo la kudhulumu watu inajitahidi kusaidia na nini na nini, na kila kitu kimewekwa kwa ajili ya kuyafanya maisha yawe laini, lakini maisha yetu ni magumu kwa sababu haturidhiki pia. Lakini pia jambo jingine linalotufanya tuone maisha ni magumu, tunalinganishana sasa hivi. Hizi computer devices Mtume alizitabiri akasema, katika dalili miongoni mwa dalili ya kiyama itakuja fitna, fitnatun lan tadaa baitan illa dakhalat. Mtume anatabiri anasema itakuja fitna ambayo haitoacha nyumba hata moja isipokuwa itaingia. Na fitna yenyewe ni simu, TV, laptop hizo na iPads, computers, radio. Hii ni fitna, ni digital device, ni computer devices ambazo hakuna hata nyumba moja kweli ambayo haijaingia. Hebu niambie wewe, kuna nyumba gani hamna simu? Niambie hamna TV ipi? Kama hamna radio basi kutakuwa kuna iPad. Kama hamna iPad kutakuwa kuna television, lakini lazima computer device itakuwa imeingia ndani ya nyumba hiyo. Hakuna nyumba hata moja, kwa hakika Mtume amesema kweli, isipokuwa tayari fitna hiyo imeingia. Unajua fitna hiyo majaribu yake ni mazito. Leo watu wanapata maisha, mtu anatoa mfano mdogo tu, mtu anaweza akamiliki, anaingiza milioni 1 kwa mwezi. Kwa hakika Muislamu akiingiza milioni 1 kwa mwezi anatakiwa aseme alhamdulillah, wala usimsikie kulalamika. Na mwingine labda anapata 500,000 kwa matumizi yake inaweza ikamtosha hivyo hivyo kidogo kidogo. Muislamu mwenye imani ya kweli anatakiwa akipata 500,000 kwa mwezi aseme alhamdulillah rabbil alamin. Muislamu akipata leo na kesho akakosa, Muislamu wa kweli anatakiwa kusema alhamdulillah ajuu yawman wa ashba yawman. Ndio alipokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu kuna hivi, anaingia Instagram, ana search lifestyle za watu ambao wanaigiza tu, wala si kweli. Wapo ambao wanaishi maisha yale kweli, wako kwenye mahoteli, wanavaa nguo nzuri za kifahari, magari yao mazuri, na wengine wanaigiza tu, huenda katika yale mahoteli wakapiga picha tu. Lakini kijana wa Kiislamu anaondoka baada ya kuona mwenzake teenager labda mwenye umri wa miaka 18, 19, 20 mpaka 30, baadaye anaondoka pale amekuwa frustrated sana kuona kwamba angalia wenzetu wanaishi maisha haya, mimi sina kitu. Kumbe yule aliyokaa katika maisha yale anaigiza. Watu wamekuwa wanafanya comparison, wanalinganishana. Lakini unapofanya comparison, Mtume anasema hivi, undhuru ila man huwa asfala minkum. Katika kulinganisha usiwaangalie wa juu, waangalie wa chini. Wewe unaingiza milioni 1, waangalie wenzako wanaingiza 300,000. Wewe unaingiza 300,000 kwa mwezi, waangalie mwenzako anaingiza 50,000. Na waangalieni pia wale ambao hawaingizi hata senti moja kwa siku. Wapo watu katika ulimwengu huu, Zanzibar hii, hawaingizi hata shilingi moja kwa siku na hawalalamiki, wamekaa kimya. Mtume anasema kuwaangalia walioko juu kwenu, fahiya ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, hilo litakufanyeni msishukuru neema za Mwenyezi Mungu. Waangalieni wa chini.
Leo tunaifananisha nchi yetu na nchi za Oman na ambazo tayari tunajua kwamba wamechimba mafuta. Hawakuwa na uwezo mkubwa kama ule, zaidi ya kwamba Mungu aliwapa baraka ya product ya mafuta. Wengine Mwenyezi Mungu aliwapa baraka ya teknolojia. Sisi Mungu ametujalia hivi kutupa mitihani tu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haya yote unayoyaona, maskini, tajiri, ni mitihani tu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Kalla. Mwanadamu akipewa anasema anapendwa, lakini pia afadhali aseme anapendwa. Wanadamu wa leo wanapewa na wanasema hatuna kitu. Angalia, wako wanadamu wakipewa wanasema napendwa mimi, nimepewa. Angalia. Mwingine awazama hizi hao, akipewa anasema sina kitu. Hivi hamuoni nyinyi kama corona hii imeingia, nakuja kuniomba misaada misaada tu hapa, kodi imepandishwa sana, sijui nini, wanalalamika mambo ambayo wala hayapo. Kodi zenyewe hawataki kulipa, hiyo kodi yenyewe halipi, anakimbia na anajua kwamba hii kodi anapotoa yeye tajiri, ikienda kule wanapewa huduma za jamii wanyonge, na kwa hakika wapo, hata kama ukisema hawapo, wapo. Mimi binafsi ni katika watu ambao walisaidiwa sana na hii serikali yetu, alhamdulillah, nimesoma mpaka hapa mnaponiona, nimeweza kukuhutubieni, nimesoma mpaka degree kwa pesa ya serikali yetu. Mimi kama ningelikuwa sikusaidiwa hivi na hizo si kodi ambazo mnalipa, nisingeweza kufika, na mimi nina wenzangu wengi tu tusingeweza kufika huku, lakini ni kwa sababu yametengenezwa mazingira tusaidiane. Na wewe lipa kodi iende, toa sadaka, sema hii nalipa mimi, iende ikasaidie watu ambao ni maskini. Anapokuja mtu kuomba sadaka, toa, sema hata kama huyu ni mpe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Wewe kama unaona kwamba hayakufai haya, ujue kwamba hujakamilika katika imani yako, kwa sababu unachokitoa hicho kinakwenda kinawasaidia watu maskini. Wewe ukiona unaingia milioni 1 kwa mwezi, mwenzako haingizi kitu, na ndio maisha yalivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuacheni kulalamika. Kwa hakika watu waliishi maisha magumu kuliko sisi na hawakulalamika, hatukusikia. Maswahaba wanakwenda kwa Mtume, wanaambia ya Rasulullah, njaa zimetukamata mpaka tumefunga jiwe katika tumbo. Abubakar ni Siddiq anamwendea Mtume, anamwambia nimefunga jiwe kwa njaa. Mtume anamfungulia kifuni tumbo lake, anamkuta Mtume kafunga mawe mawili. Hatukuwahi kusikia akilalamika akisema kwamba maisha magumu. Hatukuwahi kusikia. Waislamu huwa anasema hamkuridhika nyinyi kuwa makafiri yao dunia na yetu akhera. Sisi tuna zawadi ndugu zangu, sisi hapa duniani tunapita tu, kuna na maisha huko akhera tunakokwenda. Tusilinganishe sisi nafsi zetu na maisha ya wazungu huko, kwa sababu wao wamepewa dunia, sisi tumepewa akhera. Na hii mitihani Mungu hutupa kusudi kutuangalia, lakini Mungu angetupa dunia mpaka ikatupindukia mipaka tungekufuru. Mara nyingine Mungu anapokupa shukuru na muabudu kwa yeye, rudi kwake yeye, acha kulalamika ndugu yangu Muislamu, acha kuhangaika, acha kulia. Mwenyezi Mungu anakuona na riziki zako zitakuja tu kama utarudi kwake yeye. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضانا لمن جاد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهى وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحات بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مقبلا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا.
اللهم صل وسلم على النبي الرحمة وشافع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر الأمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زائد الأواب الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن من الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم وآت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.